Uabudiwe, ninaapa lazima utukuzwe.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akawajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amina kubwa.
Kila pando asilolipanda Mungu ndani ya taifa hili litang'olewa. Unapiga tu makofi kama unajipigia tu makofi twako, lakini nasema hivi, kila pando asilolipanda Mungu ndani ya taifa litang'olewa. Akasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Katika kitabu cha Mithali, Mithali 12 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 28. Mithali 12:17 mpaka 28. Atamkaye maneno ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo hutamka hila. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Amina kubwa.
Ulimi wa mwenye haki ni nini?
Ni afya.
Ni afya. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
Amina kubwa.
Ulimi wa uongo ni wa nini?
Wa kitambo tu, kidogo tu.
Wa kitambo tu.
Amina kubwa.
Hila imo mioyoni mwao, hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha.
Amina. Amina kubwa.
Mwenye haki hatapatikana na msiba wowote,
Amina kubwa.
bali wasio haki watajazwa mabaya. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana. Midomo ya uongo ni nini? Ni chukizo kwa Mungu, ni chukizo ndani ya taifa, ni chukizo kila mahali. Bali watendao uaminifu ndio furaha yake.
Amina kubwa.
Wanadamu wenye busara husitiri maarifa, bali moyo wa upumbavu hutangaza upumbavu.
Amina kubwa.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Amina.
Uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake.
Amina kubwa.
Mwenye haki ni nani?
Ni kiongozi cha mwenzake.
Ni kiongozi cha mwenzake, bali njia wasio haki huwakosesha. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake.
Amina.
Shika neno.
Tenda neno mwenye neema kubwa.
Watanzania wengi Hilo wewe mwenyewe unalifahamu, na kwa sababu Watanzania wengi hawajui sheria, hata haki zao hawazijui. Watanzania wengi labda hawajaenda shule au hawajasoma katika viwango ambavyo wanaweza wakatambua kitu wanachokifanya kitaleta nini katika maisha yao. Ni wengi hawajui. Kwa hiyo kuna viongozi wengi ambao wanatumia njia hiyo kuwadanganya wananchi, kusema vitu ambavyo ni chukizo kwa Bwana. Kama neno linavyosema hapa kwamba kiongozi kipofu huwa akiwaongoza wengine anawatumbukiza shimoni, yeye anaenda shimoni na yeye mwenyewe anafanyaje? Anaenda shimoni. Lakini hapa neno limesema wazi kwamba yeye anayesema uongo au anayeliye na ulimi wa uongo ni chukizo kabisa. Kwa hiyo kanisa tuna nafasi katika wale ambao wanadanganya, tuna haki ya kuwaombea na tuna haki ya kusimamisha taifa katika mafuta ya Mungu. Ni kazi yako wewe na ni kazi yangu, ili udanganyifu ambao unaendelea hasa wakati huu ambao wananchi wengi wanakorogwa, nafsi zao zinaharibika, hata wengine wameacha kazi, wamebaki na pikipiki tu. Kwa hiyo hata kazi haziendi vizuri kwa sababu kuna malengo ya wengine, lakini yale malengo ya wengine inafika mahali wanapotosha wengine. Ninasema na wewe katika viwango vya Mungu juu sana. Kwa hiyo wengi wamebaki kwenye vitu ambavyo havina tija. Hata wengine tunaona wanapata ajali kwenye makampeni ambayo yanafanyika, lakini kwa sababu kuna vitu wameingiziwa na wale viongozi ambao wanataka nafasi mahali fulani. Kwa hiyo sisi kanisa tunayo nafasi, tena nafasi kubwa ambayo Mungu ametupa mimi na wewe, ili tuweze kutubu na kufuta laana ya viongozi ambao wanaodanganya wananchi, wanawapeleka shimoni. Kwa hiyo taifa hili halitaenda shimoni,
Amina.
na hata wewe hautaenda shimoni.
Amina.
Wala wapige makofi. Simama kwa mguu wako, hilo ni la kwanza. Simama basi haraka jamani.
Amina.
Hilo ni la kwanza, tunafuta hilo asubuhi ya leo. Shukuru mimi, sema Mungu Baba, asante kwa neema yako ya ajabu ambayo umeachilia asubuhi ya leo kwa ajili ya shukrani ambazo tunaendelea nazo kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa lote na viongozi wote. Tunaomba tusamehe kwa ajili ya udanganyifu kwa damu moja, damu ya haki, kwa ina hukumu. Asubuhi ya leo tunakushukuru sana kwa neema yako ya ajabu ulioachilia kwa ajili yetu, kwa ajili ya taifa lote, kwa ajili ya viongozi wote, kwa damu ya haki, kwa ina hukumu. Yeye ni viongozi wa serikali au
Jeshi uabudiwe, ninaapa lazima utukuzwe.